Alright, kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, nashukuru sana Mungu na nashukuru Raila Amolo Odinga. Ya tatu, nashukuru Yesu. Inafika wakati kama sisi taifa ya Kenya, wagonjwa wanakufa kwa mahospitali. Saa hii ukienda hospitali yoyote unapata kama watchman ndio wanahudumia wagonjwa. Unapata watchman anapangusa mgonjwa, watchman anaosha mgonjwa, watchman wamekuwa wauguzi kwa mahospitali zote yenye serikali ya Kenya. Tafadhali angalia venye mnalipa madaktari. Madaktari saa hii wengine wamefungiwa milango, wengine magari zimevurutwa na loan, wengine wanakufa na ugonjwa ya presa na ugonjwa ya ulcers imesika madaktari wengi juu wameshindwa venye wanaweza jitibu, sababu serikali haiwaangalii. Ni huzuni sana, sababu tunajua president wetu William Ruto ni president mchapakazi. Basi kama ni hivyo, madaktari walipwe kulingana na kaunti. Sakaja ametuibia pesa mingi sana hapa Nairobi. Sakaja alipe madaktari wa Nairobi, kila kaunti ilipe madaktari wake. Hiyo itatusaidia. Ya pili, niliona juzi NTV wamechukua kanisa ya SDA wakaweka ati ni kanisa ya cult. Huyo mwenye aliweka hiyo vitu, ye naye haoni Yesu, hata mbinguni iko mbali na kwao. Akisimama mahali amesimama na angalie mbinguni, mbinguni imemshinda na urefu. Kitu ya kwanza, maneno ya Mungu, iwe dini gani, iwe Muslim, iwe Mkristo ama nini, hamfai kudebate kwa mambo ya Mungu, sababu mna debate bargain na maisha yenyu. Wewe wakati ulikuwa unaona SDA ni cult, inakusaidia na nini ukidanganya watu ati kanisa ya SDA ni cult? Faida gani unapata? Ukitaka kuangalia doctrine, kuna makanisa yenye ni cult. Mbona mjaguza Kanyari? Na Kanyari sasa ameingia TikTok mpaka amewacha kupanda mbegu. Sasa Kanyari ameanza kukatia mpaka wasichana kwa TikTok. Kanyari anaimba reggae na ni pastor. Mbona mguzi mpaka Kanyari amenyoa moko? Juzi Pastor Ng'ang'a pia ameingia TikTok. Kwani Wakikuyu TikTok ni yenyu? Ati Pastor Ng'ang'a anaomba lion wakiwa na Kanyari. Umewahi ona Pastor Mjaluo akiingia TikTok? Hakuna. Ni ya Wakikuyu na ni wakina Kanyari. Ya pili, kama uko na mtoto msichana hapa Kenya, tafadhali somesha mtoto. Inasemekana mkono unakuna mahali mkono inafika, ama unakata suti yako mahali inatosa mguu kuingia. Kitu ya kwanza, watoto wasichana kwa hii taifa ya Kenya wamesaulika, hawajulikani na hawaonekani, na hawaonekani hata na jamii. Tafadhali mzazi, ukiwa na mtoto wa kike, somesha mtoto, sababu hao wakora watazalisha mbegu ingine inakaa kama scorpion kwa mboma. Mtapochukua mtoto yako anakaa kwa mlango, anapatwa na mkora, anampatia, anampulisha ka kitu kwa tumbo, mtoto anazaa scorpion yenye ako na kucha nane na singo refu. So somesha watoto ili kesho tukue na future. Ya mwisho, tuliona President Ruto juzi ulipunguza bei ya gine, ulipunguza bei ya fuel, ukapandisha bei ya nini, ukapandisha bei ya stima, kumaanisha umefanya kazi ya bure. Unafaa ukianza kupunguza fuel, unapunguza, ukipunguza, ukipunguza, ikiisha. Saa hii mahali sisi tuko, tunaomba tu Mungu Yesu arudi atuchukue tuende mbinguni juu tumeisha. Saa hii ndugu yangu, unapata msichana ako na miaka 21, ako na watoto tatu. Ukikutana naye kwa barabara ni mtu mwenye anameza tu. Apate bomsa anameza, apate makanika anameza, apate minister mwenye ako katumbo anameza, na atoseki kama kaburi. Tafadhali, tafadhali, anytime unaenda kwa mambo ya ndoa, fikiria sana kama wewe ni msichana.
Usioleke na mkora mwenye ataumauma singo yako. Kama mimi juzi nilienda kupima roho yangu kwa Heart Center, ikapatikana imebaki kidogo, wakaniambia hata mahali pa kuweka masini, wakiweka masini roho itaanguka chini, nikojoe nikufe. Sasa nimeibakiza ni sababu nimekulwa na wakora, mpaka mahali imebaki kwa roho yangu ni mahali tu ya kugine, ni mahali tu ya kupump damu peke yake na kutengeneza mkojo, nikojoe twe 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 twe. Eh? Mahali tumefika sasa hii wanaume wako na stress, watu hawaowi, hata wasichana wetu hawaoleki. Sababu gani? Watu wamekulwa roho na wajangili. Majangili wameuma maroho yetu. Mimi kama yangu imebaki kakota kadogo, imesikiliwa na kauzi kwa tumbo yangu, yenye nikipata mkora mwingine ajifanye innocent, hiyo naye akiuma nimeisha. Mjitayarishe kunisika nyumbani. Haya, Waluhya nyinyi mnasema Oparanya ni ndugu yenu. Wajaluo sisi tunasema Babu Owino na Opiyo Wandayi. Watu wa Mombasa. Lakini watu wa Lower Savannah mimi nawaambia hapa kwa gine Embakasi East, Waluhya wanajifanya ni wajanja sana. Wameanza kujipanga, wanataka kutuletea ndugu ya Oparanya na hapa. Ndugu yangu tutapiga matako yake. Huyo ndugu ya Oparanya yenye analetwa hapa Embakasi East ati ndio maana Waluhya wameanza fitina kwa babu. Tutapiga matako ya huyo mtu. Tunamjua. Wewe jipange ukuje, na ukuje kama umejipanga. Inama chini, sikilia gine. Usikie umeinua imejaza mkono. Alafu just come. Hiyo ingine tuachie babu, tutadili na wao kweli kweli. Ya mwisho, Lower Savannah tuko na MCA anafanya kazi mzuri, lakini ni rafiki yangu, lakini mimi nikiwa MCA nitafanya kazi nzuri kumliko mara tano. Sababu unajua siasa si uadui, siasa ni urafiki. Mnaona William Ruto wako na Gladys Wanga, mnaona baba ako na Ruto, na tunashukuru sana Ruto sababu anasaidia baba campaign. Lakini sio mbaya kusaidia baba ama kumpeleka Uganda kusema baba tunaku support, sio mbaya. Na hao watu wako na nia gani kwa Raila Amolo Odinga? Kitu ya kwanza wanataka Raila waondokee, watuibie vizuri, sababu the more Raila anaendelea kunyamaza, the more tunakufa. Mpaka sisi watu tulikuwa weupe tumekuwa weusi kama watu wamemwagiwa oil, sababu ya shida tunapitia kwa hii maisha. Si, sasa hatujui kama afterlife itakuwa mzuri ama afterlife itakuwa hivi tena. Hiyo ndio tunajiuliza swali kama hiyo, sababu tuko na maisha ya kuishi kesho. Sisi ni vijana, future yetu imekaliwa na wazee, hatuna sauti. Saa hii kesi ikikushika kotini, enda tu pigie ndugu zako kwa heri, kuwa ready kufungwa, sababu hakuna future. Vijana, future yetu imekandamizwa, imefinywa, imenyanyaswa, imedhulumiwa, imekanyagwa na imeumizwa. So nina appeal kwa youth na vijana wote wenye wako Kenya, tafadhali serikali isaidie youth kuanzia msichana mpaka vijana. Sababu gani? Unamaliza kazi hakuna shule, unamaliza kazi, unamaliza shule hakuna kazi, unamaliza shule unarudi kwa street, unamaliza shule unarudi kukaa na mama yako kwa nyumba, mahitaji iko. Vijana tunafaa tukuwe na girlfriend, na kama hakuna kazi inabidi tunapiga watu ngeta. Nyinyi wazee wenye mnafanya kwa ofisi kubwa kubwa, jitayarisheni kwetu. Mnatoa na huko tunakuja kuwanyonga na huko tukuchukua. Juu hatuna kazi. Sasa kazi yetu itakuwa mnatoa huko, ukiwa na juala unakuja kama unatugawia ama tunachukua na nguvu.